In the mighty name of Jesus. Limakatalabozetelebozinda lamazeketelebozitilibuza katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Yesu, ninakuita masaa kama haya. Bwana Yesu, kapata kuonekana mtakatifu. You are the Lord Almighty, you are the King of glory. Ninaombea mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, in the mighty name of Jesus, it was all over the world. It was all over the world. In the mighty name of Jesus. Popote mulipo, ninawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu. I break every power ambayo inazuia usifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wote uko chini ya nyayo zetu, uko chini ya nyayo zako, in the mighty name of Jesus. Alabo zeketelebozinda lama kalabo zeketele baba lipakolobo zetele bozinda ripakalabo zetele bozinda ripakolobo zeketele mama labazakatalabo zandelele bozaketelebo zitilili ripakatalabo zeketelele katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, mfalme Simba wa Yuda, naomba ukapate kuonekana mtakatifu. Nenda kukumbuka watu wako Jehova, kumbuka taifa la Kenya Bwana, kumbuka kaunti ya Meru, kumbuka Nanyuki mtakatifu Laikipia, kumbuka Bwana Nyeri County katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kukumbuka taifa la Kenya, Kirinyaga, Nairobi Bwana, Kisumu Bwana Yesu, Kakamega. Naomba Bwana Yesu kukumbuka Isiolo na hata Makueni County mtakatifu, kumbuka hata na Machakos, kumbuka Faradi headquarters Kangundo. Bwana Yesu kaonekane watu wa Kitui, Bwana Yesu Mombasa, Mungu kaonekane, nenda kaonekane Salgaa, in the mighty name of Jesus. You are the King of glory. I come against every principalities and every powers of the wickedness in the mighty name of Jesus. Deliver me, oh my Father, deliver every viewer wherever he is or she, in the mighty name of Jesus. May you deliver people, God. May every person be delivered. Whoever is watching, wherever he or she is, may he be delivered in the name of Jesus. May you be healed, may you be healed in the mighty name of Jesus. Whoever is in diabetes, whoever is in cancer, whoever is suffering from disease, whoever is suffering from any kind of disease, leukemia, in the mighty name of Jesus. I come against every disease in the mighty name of Jesus. Every disease of blood pressure, leukemia in the mighty name of Jesus. Diabetes, I come against you. Ninakushika mateka diabetes, wakaachiliwe wakapone. In the mighty name of Jesus, it doesn't matter wherever you are. In the mighty name of Jesus, I declare that you are going to be healed wherever you are. In the mighty name of Jesus, I release healing in the name of Jesus. I release healing in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu nenda ukapate kuonekana mfalme. Ni kwa ajili ya watu wako, ni kwa ajili ya watu wako. In the mighty name of Jesus, watazamaji na wasikilizaji, in the mighty name of Jesus, it doesn't matter you're watching from which place. God is where you are. The Holy Spirit is where you are. The Holy Spirit is where you are. In the mighty name of Jesus. Yesu akakutana na hitaji lako, Bwana akapate kuonekana in the mighty name of Jesus. Aliyesema kwamba hakuna kuendelea, unaenda kuendelea katika jina la Yesu. Aliyesambaratisha your family inaenda kurudi katika jina la Yesu. Inaenda kusambaratika in the mighty name of Jesus. Since the time of John the Baptist, the kingdom suffered violence, and whoever will take it by force in the mighty name of Jesus. Yesu, naomba ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Masaa kama haya Baba, ninakuja mbele zako Bwana, ninakamata nguvu za kichawi, nguvu zote za kimapepo in the mighty name of Jesus. Anayezuia watu wako wasiendelee, anayekamata maisha ya watu, anayefanya watu maisha isiendelee, in the mighty name of Jesus. Ninakamata mkuu wa anga, ninakamata mkuu wa anga na kaachilia maisha ya watu, watu wakaachiliwe Bwana, watu wakaachiliwe, wazee wakaachiliwa Bwana, Wamama wakaachiliwe Bwana Yesu Kristo, vijana majinzi wakaachiliwe, wanaotembea na mihadarati, wanaovuta bangi Mfalme, wakaachiliwe Jehova Mfalme. Bwana Yesu, hata watoto wa shule wanaonga masekondari CBC, wengine wanatumia madawa za kulevya wakiwa kwa shule. Bwana, ninaomba Yesu kawaokoe, onekana mtakatifu, ninamaliza anayewakamata, anawamaliza nguvu in the mighty name of Jesus. Lipakalabozeteleba Olamazeketelebozina, lipakolobozantalapa, lipasetelebozina, likalebozeketelemama, rakalabozetelebozina, lipakalabozatalabozina, lipakolobozeketeleba, lipasetelebozadelele, likalebozatalabozina, makalabozetelebozala, lipakolobozetelebozina, in the mighty name of Jesus. Okalebozatalabozina, lipakolobozatalabozinda, bukalebozatalabozia, likalebozatalababa, likalebozatalabozina, in the mighty name of Jesus. Ninaombea taifa la Kenya, ninaombea taifa la Kenya Bwana, likatandae katika Africa continent, in the mighty name of Jesus. Yesu, naomba ukaonekane Jehova, angalia economy ya Kenya ukaitengeneze. Watu wamekuwa wakitegemea wanasiasa, wanasiasa wanawaangusha. Baba, ninaomba watu wananchi wasitegemea wanasiasa tena, wanapowategemea wanawaangusha. In the mighty name of Jesus. Yesu, ninakuita kuonekane, ninakuita my Father, my God, the King of Glory, mtakatifu, you are only God Almighty. Mwambika saidie mtu Jehova, kunaye mtu ni mgonjwa na akapona katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwa mtu, ninaachilia uponyaji kwa mtazamaji. Any viewer wewe is passing through situation ambazo yeye mwenyewe anazijua, in the mighty name of Jesus, aondoke kwenye situation katika jina la Yesu. We thank you, Father, glorify your name. Lipakalabozetelebozinda lakalabozetelebababa likalebozatalabozina in the mighty name of Jesus. Asante Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana Yesu, maana unaweza. Asante Bwana Yesu, maana unastahili. Unastahili Bwana Yesu, asante maana unaweza. Oh my Father. Lipakalabozeteleba limazetelebozandalala lakatalabozida. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya mtazamaji, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji. Ninajua kana kwamba una uwezo. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Yesu, maana unastahili sifa. Asante Yesu, maana unastahili sifa. Nenda Bwana Yesu ukapate kuonekana. Nenda Bwana Yesu ukapate kuingilia kati katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, my Father, my God. Bwana Yesu ni asante. Nakushukuru kwa ajili ya ule muda umepita wa maombi. Tunaomba Bwana Yesu ukapata kuonekana mtakatifu na ukaingilia kati, na Mungu ukazidi kuitwa Jehova, ukazidi kuitwa Mungu na ukazidi kuonekana mtakatifu kwa matendo yako makubwa, kwa matendo yako makubwa. Bwana Yesu, nenda ukapata kuonekana mfalme. Yesu aliye ndani kwa ibada, Mungu mkumbuke na ukaonekana mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Msikilizaji na mtazamaji, wherever you are, uko ndani ya kanisa ama uko manyumbani, popote pale unayetupata, katika jina la Yesu, nimefikia wakati wa neno la Mungu ambao tutaenda kulileta na Mungu ataenda kutenda mema. Naomba tu utege sikio lako na Mungu anajua anaenda kutenda mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi, the distance is not a barrier. So wherever you are, I know something is going to happen in your life. Something is going to happen in your family. Something is going to happen in your ministry. Something is going to happen in your career. In the mighty name of Jesus. Whatever any situation you are passing on, remember there is God in heaven. There is God in heaven. Kunaye Mungu mbinguni. Kunaye Mungu ambaye anatenda mazuri. Kunaye Mungu anayetenda miujiza. Haijalishi mambo yamekupeleka namna gani. Watu wengi wanazidi kulaumu rais wetu, wanasema kwamba uchumi wa Kenya umeharibika.
Wanasema mambo mengi, wengine wanatengenezwa na wanasiasa, wengine wanafanya mambo ambayo hayafai katika taifa hili. Nasikiliza na kuambia jambo ambalo tulilisema tukianzia mwaka na tunapoendelea, tulikuwa tunavuka mwaka hapa pale katika headquarters Kangundo kwa mtumishi wa Mungu Prophet Dr. Tito Lemo. Nisikilize kwa makini, tunafanya kazi naye. Nilikuambia kwamba msimu huu ambao ni mwaka wa 2026 utaenda kupata machafuko ya wanasiasa. Wanasiasa wengi watakuwa wanapigana wao kwa wao, mambo itakuwa inatendeka, unafikiri ni kwamba huyu ametendewa kitu fulani na mwanasiasa mwingine, kumbe ni yeye amejibadilishia mambo. Nisikilize kwa makini, utasikia siasa mbaya, siasa chafu, na watu bado wanazidi kusema kwamba yule rais ambao aliyepewa na Mungu bado hawamtaki. Hata mwingine akiingia utazidi na kulalamika. Tulikuwa na Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, tukakuwa na Arap Moi, watu wakaongea, kukaingia Mwai Kibaki, watu bado wakazidi na kuongea. Wakati Moi alipotoka wakasema alifanya kazi mzuri. Kibaki naye akaingia pia, wakapiga kelele, wakanungunika, wakasema pia ni mbaya. Baadaye Kibaki ameondoka, Uhuru Kenyatta akaingia, bado wakasema Mwai Kibaki alikuwa mzuri. Wakati Kenyatta ameingia, Uhuru Kenyatta, wanaanza kusema kwamba Uhuru Kenyatta pia sijui ni mbaya, sijui amekuwa namna gani. Baada ya Uhuru Kenyatta ameondoka mamlakani, His Excellency Ruto naye akaingia, wakaanza kuona pia Uhuru Kenyatta naye ni mzuri. Baadaye hata Ruto akiondoka mamlakani, ndipo watasema kwamba kumbe naye alikuwa mzuri. Lakini nataka nikuambie leo saa hii katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, ninakuambia kwamba hakuna mwanasiasa mzuri, hakuna mwanasiasa atakaye kusaidia. Yeyote atakaye kusaidia is only God. Na Kenya haiwezi enda bila manabii. Taifa la Kenya haliwezi kwenda bila nabii. Popote pale ulipo, unalijiunga na pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji na mtazamaji, wherever you are, ninakuambia kwamba katika jina la Yesu, mwaka huu ambao ni 2026, ushuhudie siasa mbaya. Watakuwa wanapigana moja baada ya mwingine. Utasikia mtu alienda kanisani na baadaye akatumiwa watu wakaanza kumfanyia mambo vituko, lakini hakutumiwa, yeye mwenyewe ndiye alijiorganize na akafanya matukio. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mount Kenya, usitegemee mwanasiasa yote akusaidie, tegemea Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Wewe Mkenya, popote pale ulipo, it doesn't matter uko Makueni ama uko Machakos ama uko Kitui, uko Meru ama uko Laikipia, uko Kirinyaga, sikiliza nikwambie watu, sikiliza nikwambie, wakati Raila alifariki dunia, kifo ya Raila tuliona, tukaambia watu, we told them kwamba there is a state funeral ambayo inaenda kutokea. Baadaye watu wakasema kwamba hawa watu wanapigaga makelele tu hivi hivi, hawa watu wanaongea tu hivi hivyo. Nikawaambia kwamba Finland sisi hatuonagi mawenge. Tulipowaambia Finland hatuonagi mawenge, wakaanza kusema kwamba sikiliza, wakati we prophesied about 2022 President Ruto ataingia mamlakani, watu walitutukana kwa mtandao, wengine wakaongea venye waliongea, lakini chenye tunasemaga tunasubiri muda. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye unanisikiliza, wherever you are watching me, haijalishi unanitazama ukiwa Italy, Germany, Yugoslavia, America, Asia, Europe, North America, South America, hatuonaki mawenge. I want to tell you something today. Nisikilize kwa makini. After that prophecy ilipotoka, zile venye prophecy ilikuwa ndivyo mambo yalitokea, Rais Ruto akiingia mamlakani. Na after hapo tumekuwa ukiangalia kwenye YouTube channel zenye tuko nazo, ukifuatilia vizuri utaona kwamba venye mambo yanazidi na kwenda taifa, kila mfalme katika dunia mzima, hata ukifuatilia kwenye Biblia walikuwa wanaongozwa na manabii, na nabii akishaingia maeneo Analeta mazuri sababu anaona. Nisikilize nikwambie, ukiwa popote pale ulipo, rais wa tano bado anazidi kutawala mpaka 2032. Leo tunashuhudia siasa mbaya kila popote tunapokwenda. Nisikilize nikwambie, huyu Mungu tunayemhubiri, Yesu tunayemhubiri ni mwingi wa neema. Taifa la Kenya linahitaji Mungu, wanasiasa wanahitaji Mungu. 2027 unapopiga kura yako, wote ambao atakike kwenye madhabahu ndiye atakayepata kura. Yote akijaribu kwenda kwa uchawi hataangamia na uchawi wake katika jina la Yesu. Ni wengi wanaotafuta msaada. Yesu anaokoa mtu yule ambaye anamtafuta. Nisikilize nikwambie, kuna watu wamekujia Yesu. Nimekuwa nikiombea watu, nimeombea watu, hata wengine wako Asia, wengine wako Australia. Watu wamekuwa wakifungwa, watu wengine walikuwa, ninakumbuka mama, nilikuwa ninahubiri sehemu inaitwa Kimana. It was my first time to preach. Mama alikuja kanisani akiwa na vidonda, na ilikuwa ni Bible study asubuhi. Huyo mama amekuja akiwa ana vidonda mwili wake mzima, vidonda vinatoka maji. Nilikuwa nimevaa nguo nyeupe kama za Bonge Rina, mwinjilisti aliyeenda nyumbani. Na hapo nilikuwa nahubiri about Ezekiel 3 about the dry bones. Alipoambiwa zirudi uhai tena, na zikarudi uhai na wakawa wanajeshi. Baadaye yule mama alipoingia kanisani, sikuendelea na kuhubiri, nilimwambia mama aje mbele. Alipokuja hata sikumwekelea mkono, nikamwambia kamata vazi. Nikakumbuka ule mama alikamata vazi la Yesu, chemichemi ya damu mara ikakauka. Inatembea na nguvu za Mungu ambayo inatembea, inasema kwamba mara hapo inafanyika, bora uamini. Kwenye kitabu cha John 3:16 inasema kwamba na jinsi Mungu akaupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie. Watu hawaamini. Unakuta mtu amekuja kanisani, amekuja kuona nabii wa Mungu, anayeamini ni wachache. Unapoamini Yesu anatenda, hatakutendea wewe. Mwanamke aliamini na akapona. Sikuendelea sana. Nilipomwombea nikamwambia tutembee kanisani 7 times. Tulipotembea safari 7, tukaenda kwa mlango, tukarudi kwa madhabahu, zile vidonda zikakauka. Inategemea uaminifu wako, imani yako iko wapi? Unaaminije Yesu akuponye? Unaaminije Yesu akutendee? Watu wengi waamini kama wamerogwa. Unakuja unatembea, unaona kama uko mzima, kumbe ulirogwa kitambo. Unahitaji nabii wa Mungu akufanyie deliverance, uondoke kwenye mateso. Watu wameteseka, watu wanateseka dunia. Unatembea kila mahali, unakuta kwamba people wanateseka, lakini wengine hawataki kuadmit. Watu wamekuwa na maisha, lakini wanajifanya kwamba mtu ako mzuri, kumbe ameharibikiwa na maisha. Ni nani aliyesema jogoo wa shamba hawezi wika mtini? Leo nimekuja kuambia kwamba utaenda Kuwika mjini katika jina la Yesu. Aliyesema kwamba utakuwa unawika kijijini, hakuna kuwika kijijini tena. Unaondoka kijijini unaenda kuwika mjini katika jina la Yesu Kristo. My brother, my sister, wherever you are, Mungu anaenda kushine in your life. God is going to shine in your life. Yote aliyezika nyota yako inaenda kung'aa tena, itang'ara tena katika jina la Yesu. Aliyesema kwamba maisha itakuwa mabaya inaenda kuwa mazuri katika jina la Yesu. It doesn't matter which situation you are on. Yesu anaenda kutengeneza maisha yako. Aliyeona kwamba hakuna kuendelea, utaendelea katika jina la Yesu. Sema amen. Nisikilize mtazamaji hapo ulipo, viewers all over the world. Tunaambiwa kwamba tunahubiri injili ya prosperity, lakini nataka nimwambie kwamba hakuna mtu ambaye hapendi pesa, na umaskini ni mbaya. Poverty. Mimi nasemaga ni mtu aniite Freemason ama aniite devil worshiper, sababu people, mtu anasema kwamba as poor as church rat, na hii itahubiri mpaka niende nyumbani. Watu wengi wanasemaga kwamba watu wakiingia, watu wa kanisa, mtu ambaye ameokoka ndio wanakuwaga na shida, ndio wanakuwaga poor. Wewe mtazamaji popote ulipo na mwenye ako ndani ya kanisa na anayenisikiliza, katika jina la Yesu, wewe si maskini, ni tajiri. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Mimi si masikini, mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Unapokuwa hapa, naomba ushike kifua chako, ujipige kifua useme, mimi ni tajiri, si masikini. Mimi ni tajiri, I'm a billionaire in Jesus name. Acha tusome maandiko kidogo, alafu nikuombee. Luka Mtakatifu 19 mstari ni wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Sikiliza, huyu alikuwa ni tajiri. Nisikiliza kwa makini. Popote Yesu alitembea, nyumba yote Yesu aliingia, aliingia kwa tajiri, hajaingia kwa masikini. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu na akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo ninapasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata walipoona walimnungunika wote, wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa maskini, ikiwa nimenyang'anya mtu kwa kila ninamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amen. Sema amen. Mtazamaji, my viewers, wherever you are, sema amina popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko kwenye hiyo maandiko tumesoma sasa hivi, haya maandiko tumesoma namna hii sasa hivi, inasema kwamba alikuwa ni Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, na Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, na alimtafuta Yesu amuone ni wa namna gani. Nisikilize kwa makini. Alimtafuta Yesu amuone ni mtu wa namna gani. Alimtafuta Yesu amtafuta alione na yone Yesu ni namna gani. Yesu ni namna gani? Alimtafuta Yesu ili aone Yesu namna gani. Alimtafuta Yesu ili aone Yesu namna gani. Alipokuwa anamtafuta Yesu amwone namna gani, Yesu alikuwa anapita akiwa anatembea. Alipokuwa anatembea, sababu Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, akapanda Juu ya mti ili amuone Yesu, na akapanda, akaenda akapanda juu ya mti. Yesu alipokuwa pale chini akiwa anatembea, anapita mahali anapita, but Yesu alikuwa anajua Zakayo yupo, na ataangalia, akaangalia juu ya mti na akamwona Zakayo akiwa juu ya mti. Alipokuwa anamwangalia Zakayo juu ya mti, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo nitaenda kwako. Baadaye wakaenda sambamba, akamfuata Zakayo mpaka kule nyumbani. Nisikilize kwa makini, Zakayo alikuwa ni tax collector. Zakayo alikuwa ni tax collector na alipenda kumwona Yesu. Nisikilize kwa makini, kuna watu wanatafuta Yesu, kuna wengine bado hawataki kumwona Yesu. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Zakayo alimtafuta Yesu na amuone. Zakayo alimtafuta Yesu. Biblia inasema kwamba mtafuteni Mungu maadamu apatikanapo. This is the Father, the Son and the Holy Spirit. This is the Father, the Son and the Holy Spirit. Mtafuteni Mungu maadamu apatikanapo. Huyo tax collector Zakayo alikuwa anamtafuta Yesu na amuone. Baada ilikuwa imeenda muda mrefu ili amuone Yesu. My brother, my sister, wherever you are. My brother, my sister, wherever you are. Zakayo alimtafuta Yesu ili apate kumwona. Baada alikuwa anatembea na akaona mkuyu ulikuwa karibu. Ndio maana mikuyu imebarikiwa. Ukipata mkuyu uko mahali hautakosa maji. Ukipata mkuyu mahali hautakosa maji. Baadaye akapanda juu ile mkuyu. Alipopanda juu ile mkuyu, Yesu alikuwa anapita na akaangalia juu na akamwona Zakayo. Alipomwona Zakayo akamwambia, shuka, naenda kwako. Akamwambia, shuka upesi, leo ninaenda kwako. Zakayo akaandamana na Yesu. Nisikilize kwa makini, Biblia inasema pale chini Zakayo alikuwa ni tajiri. Zakayo alikuwa ni tajiri. Baadaye akasema anataka kuwa masikini, ile mali pesa aliyochukulia, ile utajiri aliyokuwa nayo, na baadaye akawapa utajiri ile pesa Zakayo alikuwa amechukua. Yesu alikuwa pale kaka, akakaa kwa Zakayo, huyo tax collector akaendelea na kukaa pale. My brother, my sister, ni nani huyo ambaye amemtafuta Yesu? Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Wengi wamemtafuta Yesu hawajamuona, wengi wamemtafuta Yesu wamemuona. Umeingia makanisani umemtafuta Yesu hujamuona, umetembea kwa manabii hujamuona Yesu, umetembea kwa kila kina, umeombewa mara si hapa na pale, na bado hujamuona Yesu. Zakayo alikana na akaondoka na akatembea na akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Nisikilize, ni nani ako ready kumuona Yesu amtendee? Ni nani ako ready kumuona Yesu amfanyie makubwa? Yesu, Zakayo aliokoka na akatubu dhambi na akampa Yesu maisha yake, na baadaye mzee huyo akaokoka. Yesu akasema huyu ameokolewa. Ni nani huyu ambaye ako tayari kuokolewa kama Zakayo? Ni nani yuko ready kuokolewa? It doesn't matter umeenda kwa waganga wangapi, doesn't matter umeenda kwa wachawi wangapi. Ni nani ako tayari kuokolewa na Yesu? Umeingia ndani ya ibada, haijalishi maisha yako namna gani, haijalishi uko namna gani. It is only believing in Christ, believing in Christ and all shall be well. In the mighty name of Jesus, my brother, my sister, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni nani huyo anayemwamini Bwana? Ni nani huyo anayemwamini Bwana? In the mighty name of Jesus, ni nani anayemwamini Yesu? Yesu anapromosha nguvu za kimashetani, anaondoa kila uganga, anaondoa kila uchawi. Ni nani ambaye ni mgonjwa? Kuna watu ni wagonjwa hospitalini, watu ni wagonjwa manyumbani mwao. Ni nani alifungua business? Yesu anatafuta maadamu apatikanapo. Ni nani huyo anamtafuta Yesu? Where are you looking for Jesus? Unamtafuta Yesu wapi? Yesu anaponya magonjwa. Hakuna ugonjwa Yesu hawezi ponya. Inategemea umeenda kwa madhabahu gani. Madhabahu gani umeenda? Watu wengi wameenda kwa madhabahu Lakini baadaye hawajapata msaada. Unaenda kanisa kila Jumapili, lakini bado shida ni ile ile. Watu wanaenda makanisani, lakini shida ni ile ile. Leo nimekuja na habari njema. Zakayo amepanda juu ya mti ili amwone Yesu. Wewe umepanda wapi? Utamuona Yesu wapi? Haijalishi unamwona kwa TV, utamwona kwenye redio, utamwona ndani ya kanisa. Wewe ambao umeingia ndani ya kanisa leo, uko ndani ya ibada, utaenda kumwona Yesu kwa jina la Yesu. My brother, utamwona Yesu. My sister, muone Yesu in the mighty name of Jesus. Yesu anaonekana wapi? Huyu aliingia akamwona Yesu. Ni nani ananisikiliza? Unanisikiliza ukiwa wapi? Unaenda kumwona Bwana in the mighty name of Jesus. My brother, my sister, wewe uko wapi? Huyu alipanda juu ya mti ili amwone Yesu. Wewe unapanda wapi? Unapanda wapi umwone Yesu? Ni matatizo gani uko nayo? Umekuwa na watoto ambao au watoto shida mbalimbali, wanapata mihadarati, wanaenda mambo sio mazuri, bado unamuona Yesu ukiwa wapi? Wengine wako wapi? Unategemea muone ukiwa wapi? Bado unazidi kwenda kwa mganga wa kienyeji, uchawi unazidi na kuroga watu. Wachana na uchawi, utakamatwa. Wa. My brother, my sister, wherever you are, in the mighty name of Jesus Christ, unamwona Yesu ukiwa wapi? Unamwona Yesu ukiwa wapi? Unamwona Yesu ukiwa wapi? Yesu anaokoa mtu Bwana. Doesn't matter uko wapi, Yesu yuko hapa, abadilishe maisha yako. Message ya leo, unamwona Yesu ukiwa wapi? Unamwona Yesu ukiwa wapi? Unamwona Yesu ukiwa wapi? Wewe mzee unatembea, haijalishi unaingia wapi, haijalishi ninakuona kwa ulimwengu wa kiroho, watu wanatembea ukiwa na magonjwa. Njoo Bwana Yesu na akuponye. Unatembea ukiwa na arthritis, unatembea ukiwa na ilizi, unatembea ukiwa umebeba mapepo, unatembea ukiwa umefungwa. Njoo Bwana Yesu akufungue. Doesn't matter where you are, in the mighty name of Jesus. Whoever is under influence of my voice, may you see Jesus. Unamwona Yesu ukiwa wapi? Unamwona Yesu ukiwa wapi? Wengine wamefungua mabiashara, bado wanataka kumwona Yesu. Wengine bado hawajamuona Yesu. Ninakuuliza leo, unamwona Yesu ukiwa wapi? Mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, in the mighty name of Jesus, unamwona Yesu ukiwa wapi? Msikilizaji popote ulipo, kuna mtu anayenisikiliza? Unasikiliza, unamwona Yesu ukiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Leo unamwona Yesu ukiwa wapi? Mungu anakubariki. Mungu anaonekana kwako. Yesu anaonekana kwako. Uko pale nyumbani, uko ndani ya kanisa, naomba usimame na miguu yako. Uko pale ulipo, naomba tusimame na miguu yako popote pale ulipo katika jina la Yesu. La seribo yanda la boziliba. La kalabo zete bozina. Bwana Yesu, ni asante kwa neno lako. Kuna mtu ambaye asikilize injili hiyo ya kuuliza anakuona ukiwa wapi? Zakayo alipanda juu ya mti na akakuona na ukaenda kwake. My viewers, wherever you are, where do you want Jesus to see you? Or where are you seeing Jesus you are? Unamwona Yesu ukiwa wapi? La telebushiriba. La kalabuzi telebuzi. Lema labuzi telebuzi.
Unamwona Yesu ukiwa wapi? Wewe ambao umeingia kwenye ibada, wewe ambao you are watching us all over the world kupitia kwa TV, kupitia kwa channel cha Elisha Masaku Ministries. Where are you watching us? Unatazama ukiwa wapi? Ni nani unataka kumwona Yesu ukiwa wapi? Uko hapo ndani ya nyumba? Where are you listening? Where are you watching from? Just step there where you are watching. Na Yesu aguse maisha yako na turn your life na akumbuke maisha yako tena. Ninaomba popote pale ulipo tuombe na Mungu aonekane. Bwana Yesu, ni asante kwa neema yako. Inua mikono yako pale ulipo kwa ndani ya nyumba. Baba, ni asante kwa neema yako na kibali chako. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji in the name of Jesus. Asante kwa my viewers in the name of Jesus. Asante kwa yule mtu ako ndani ya kanisa kwa hii madhabahu ya Fireland ambaye anawatch kwa popote pale alipo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba tukapate kuonekania mtu yule anayesikiliza na my viewer in the name of Jesus. Na aliye ndani ya kanisa mtakatifu, watu wameinua mikono yao. Naomba ukumbuke mahitaji yao na mahali popote wanapofanya kazi, wakapata upendeleo kwa maemployee, kwa mabosi wao katika jina la Yesu. Kuna mtu amekuwa anatafuta kazi, ninaachilia upata kazi katika jina la Yesu. Kuna mtu alikuwa anatarajia kupata promotion, ninaachilia promotion na katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kazi, ninaachilia kazi kwa jina la Yesu. Kuna mtu alikuwa anahitaji pesa, finances. Kuna mtu alikuwa anatafuta capital, ninaachilia capital na pesa, finances breakthrough in the name of Jesus. Kuna wengine wako hospitali, nina release uponyaji katika jina la Yesu. Kuna wengine wako prison, ninaachilia wakaondoka kwa maprison in the mighty name of Jesus. Wengine wako rumande, wengine wamekamatwa, wamefungwa, hawakupata makosa. Wengine waliframewa, somebody framed you. Wengine have been framed, wako jela, prisons. Wengine wako pale, ni uchawi ulitumika ili mtu akaingia jela. Ninakuondoa hiyo jela katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ana is influence on my voice in the mighty name of Jesus. Na uko na mtu ako jela, na ndoa hiyo mtu katika hiyo jela aliko in the mighty name of Jesus. Hiyo jela ya mateso, hiyo jela ya maisha mabaya, hiyo jela akaondoka kwa hiyo jela katika jina la Yesu. Ninaondoa msikilizaji, mtazamaji kwenye jela in the mighty name of Jesus. Ondoka kwa hiyo jela katika jina la Yesu. Popote uliwekwa ukaondoke sasa, ondoka kwa hiyo jela, ondoka sasa in the mighty name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus Christ. Be delivered in the mighty name of Jesus Christ. Be delivered in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Pokea financial breakthrough. Pokea financial breakthrough in the mighty name of Jesus. Finances, utajiri ni sehemu yako. You are a billionaire. Billionaire ni sehemu yako. Prosperity, it is upon you. The situation you are, come out. Out of that situation in the mighty name of Jesus. Out of that situation. Be delivered in the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus Christ. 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 Out in the name of Jesus. Kamata hiyo. Watu waachiliwe. Ninaachilia anga, ninaachilia nguvu za Mungu ndani ya anga. Achiliwa sasa. There is somebody anaachiliwa. Watu wanakamatwa na Roho Mtakatifu. Huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa, huyo kamata huyo, lete hapo kwa madhabahu, anaachiliwa katika jina la Yesu. Vunja kila nguvu ya mashetani, anakamatwa hiyo, anakamatwa hiyo, hiyo inakamata devil worshiper, anaachiliwa, anaachiliwa huyo, achilia.
Achilia kabisa. Huyo magonjwa anaachiliwa. Ondoka kwa hiyo magonjwa aliyekamata maisha yako, unaachiliwa. Unaachiliwa hapo ulipo. In the mighty name of Jesus. Huyo anaachiliwa, ondoka hapo. Ondoka kwenye meza. Kamata hiyo, lete hapa. Kamata hiyo, lete hapa. We devil worship, achilia maisha yake. Achilia maisha yake, we devil worship. Achilia maisha yake, ninakamata. Ninakamata pale wewe, achilia. Achilia wewe. Piga nduru kutoka. Mwachilie yeye. Come out in the name of Jesus Christ. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake wewe. Nimekuona, nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Achilia maisha yake. Be delivered in the name of Jesus. Ninaachilia nguvu za Mungu. Kuna watu wanatembelewa na malaika. Ninaachilia malaika. Kuna watu ambao right now ni wa huduma. Ninaachilia msako. Ninaachilia msako wa huduma. Ninaachilia msako akasakwe. Wewe ambaye ni mhuduma, ninaachilia msako ndio hiyo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usako ndio hiyo. Ninaachilia katika jina la Yesu. Ninaachilia. In the mighty name of Jesus. Oh. Wahuduma ndio hao. Wahuduma ndio wanaachiliwa. Wahuduma wanaachiliwa. Be ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huduma yako inaachiliwa, ndio hiyo. Chukua. Chukua, ndio hiyo. Huduma yako inaachiliwa. Huduma yako inaachiliwa. Kuna mtu huduma yake inaachiliwa, ndio hiyo. Walifunga huduma yako. Walifunga huduma yako. Ninaifungua sasa. Ninafungua huduma yako. Alikamata huduma yako. Ninafungua huduma yako sasa. Iachiliwe. Iachiliwe. Iachiliwe huduma yako. Iachiliwe huduma yako. Huduma yako iachiliwe. Inua tu mikono yako. Huduma yako iachiliwe. Mwale walifunga huduma yako sasa na ikaachiliwe sasa. Huduma yako inafunguka. Mwale walichimbia wakafunikia hiyo ngoma, walichimba wakaweka kuni nyumbani ili huduma yako isiendelee. Inafunguka sasa. Anga yako inafunguka hiyo huduma. Anga ya huduma inafunguka. Anga yako huduma inafunguka katika jina la Yesu. Ninaachilia malaika wa kufungua huduma. Ninaachilia malaika wa kufungua huduma. Huduma yako ifunguke sasa. Huduma yako ifunguke. Kuna mtu ndio anafunguliwa. Huduma yako inafunguliwa. Unafunguliwa sasa. Inafunguliwa sasa, ndio hiyo. Inaachiliwa. Huduma yako inaachiliwa. In the mighty name of Jesus. Mahali ulifunga huduma yako na ikafunguliwe, ikafunguke sasa. Huduma yako inafunguka. Huduma yako inafunguliwa pote ilipo. In the mighty name of Jesus. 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 May viewers wherever you are, huduma yako na ikafunguliwe in the mighty name of Jesus. Ninaachilia malaika wa vita akapigana na anayepigana nawe. Michael, malaika wa vita, na akapigana na anayepigana na wewe. Ninaachilia malaika Michael akapigane sasa. Oh my Father, oh my God, oh my Father, be delivered in the name of Jesus. Ninaachilia nguvu za Mungu sasa. In the mighty name of Jesus. Come out! Out in the name of Jesus Christ. Be healed in the name of Jesus. Be healed. Be delivered in the name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Sema amen. Asante Yesu. Baba, asante kwa wale ambao wamefunguliwa. Kwa yule Mungu maisha yake yamebadilika sasa. Asante kwa msikilizaji popote pale alipo. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Unaweza kuwa unataka kusupport huduma hii. Hii ni madhabahu ya Fireland. Viewers wherever you are. Uko ndani ya kanisa, ulikuwa umebeba sadaka yako fungu lako la 10, Ama unataka kusupport hii kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu inahitaji watu ambao wanajitolea. Whatever you have, popote pale ulipo, in the mighty name of Jesus. Unaweza support kupitia namba 0704 068 698. Hiyo namba iko hapo chini ya TV yako, inapita hapo chini. Unaona iko hapo 0704 068 698 au 0716 118 154, 0716 118 154. Jina italeta Masaku. Hiyo ukiona Masaku ikileta utajua ni nabii wa Mungu. Na tunazidi kuwakaribisha hapa kwenye ibada on Wednesday. Kila Wednesday atakuwa na ibada ya healing and deliverance. Healing and deliverance service. This is a prophetic church. Si kanisa ya kawaida, this is a prophetic church. Mahali unakuja kuonawa mambo yako, unajua kutafsiriwa na ndoto. Hapo ni mahali kuja kuwa mgonjwa unapona. Ni nabii wa Mungu anaona. Tuko mahali panaitwa Nanyuki Katheri. We are located in Nanyuki Katheri. Katheri is in Meru County, but from Nanyuki to here is only 50 bob. Kama uko around, popote pale ulipo, on Sunday tunakuwa na prophetic service. Prophetic service. On Wednesday tunakuwa na deliverance na healing service. Inaanza saa 6 mpaka jioni. Mungu akubariki. Namba ni 0704 068 698 or 0716 118 154. Tunafanya kazi na Prophet Daktari Tito Lemo, headquarters ziko Kangundo. Mungu nawabariki. Asante. Kama uko na hiyo sadaka ama support yako, naomba tu tuma kwa hiyo namba, na kama uko ndani ya kanisa nitashika tu na mkono na Mungu atakubariki. Wote niombee. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa yule ambaye ako na sadaka yake. Ninakushukuru kwa yule Mungu anataka kusupport kazi yako mtakatifu, kupeleka habari yako njema sehemu zingine, Mungu, kusaidia masikini, kusaidia Bwana Yesu mtakatifu, wale watu ambao they are needy people, needy people mtakatifu, people who are needy mtakatifu, people ambao mtakatifu, they are widows na widowers. Mungu Jehova, orphans. Kuna watu ambao kunasema wana chakula, wengine hata hawana mavazi, wengine hawana sehemu ya kujisaidia kama choo, Mungu, toilets, wengine hawana. There are some places there are no dispensaries. There are places ambao there are no schools. Kwingine hata hakuna hata makanisa. People they are desperate. Yeyote atakayetoa sadaka ya mtakatifu na ikapata kufanya kazi ya kusaidia watu, feeding program activities in the mighty name of Jesus. Ninajua Bwana Yesu una uwezo wa kutenda, na katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tunaomba na kuamini. Mungu nakubariki sana, my viewers wherever you are, in the mighty name of Jesus. Asante kwa neema yako. Kama uko ndani ya kanisa unaleta sadaka yako, nishika na mkono na Mungu nakubariki. Nikutamkie jambo, nikutamkie jambo, nikutamkie jambo in the mighty name of Jesus. Asante kwa hii sadaka katika jina la Yesu. Ninaombea sadaka yako in the mighty name of Jesus. Mungu kapate kuonekana na mkaingilia kati in the mighty name of Jesus. Fungua milango in the name of Jesus. Ikafungulishe mbingu finances katika jina la Yesu in the name of Jesus. Barikiwa popote pale ulipo katika jina la Yesu, na hata wewe popote ulipo ukabarikiwa katika jina la Yesu. Ninabarikisha sadaka yako katika jina la Yesu. Nabarikisha pia yako katika jina la Yesu. Nabarikisha sadaka yako pia. Nabarikisha sadaka yako pia wewe in the mighty name of Jesus. Wana Mungu in the mighty name of Jesus. Asante Yesu kwa neema yako na kibali chako, ni kwa ajili ambaye amesupport kazi yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu akubariki na kutenda mema. In Jesus name